Toye kotombola Yesu, Yesu. Toye kotombola Yesu, Yesu. Liziba na bomoi Yesu, Yesu. Liziba na bomoi Yesu, Yesu.
Baba, Baba, wewe ni Aba Baba, wewe ni Mungu ambaye umetuokoa kwa neema. Aingelikuwaka ulinijali mimi wakati mie nilikuwa sikujali. Dunia ya leo inasema umjali anayekujali, lakini wewe Yesu ulinijali wakati mimi nilikuwa na sikujali. Ukanitafuta mu matope ya zambi, ndio ukanitosha mu vitu ya maovu, na mie unakubali nisimame mbele ya watu ndani ya katedrale mondiale ya shirika hili. Qui suis-je Baba? Niko nani? Mie kitu bure, lakini unikumbuke Baba, jina lako litukuzwe. Mimi nimezaliwa mjamaa ya ulevi, lakini na mie unaweza nihesabia miongoni mwanaweza simama mbele ya watu. Papa, mi maneno ya kusema sinayo tena. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho ya maisha yangu. Roho Mtakatifu, kwa dakika ambazo umenipa tena leo asubuhi, ongea, ongea, ongea. Je ne suis qu'un serviteur inutile, inutile. D'ailleurs, sijue kuongea papa. Niko mbele ya watu wazima, wamesoma, wana experience, wana maformation mwa hii vile, wana mentalite ya yulu kupita yangu. Niwaambie nini baba? Niwaambie nini? Zungumuza nami, zungumuza baba. Baba sema, sema, ninakusihi kwenye madhabahu haya na reste du temps ambayo iko mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Unaweza kukaa baba na mama. Asante sana waimbaji. Mungu anibarikie nyinyi kwa kazi mmeifanya. Mungu awatendee mema.
Mungu awatendee mema. Mungu awatendee mema. Kina baba, kina mama, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Leon Kasereka Shahaba. Nimezaliwa na baba na mama. Baba yangu alikuwa Katoliki, lakini mama yangu alikuwa Protestant wa Sebeka Kalimbute. Nikabatiziwa ndani ya Kikatoliki maubatizo yote, lakini haikunisaidia. Nilipata ubatizo hata nikapata kipaimara, nikafanya yote, lakini haikunisaidia. Lakini mama yangu alikuwa anatusukuma mara na mara kwenda kusebeka Bulumbi kuekodimu, maana Biblia inasema umfundishe mtoto bado angali mdogo, hata atakapokuwa mkubwa hata yasahau. Nikapata neema ya kufunzwa neno sasa la wokovu baada ya wokovu ya grand frere yangu ambaye anaitwa Charles Vinywa Siki. Aliokoka kwenye Full Gospel, na kwa sababu tulizaliwa ndani ya jamaa isiyokuwa na kitu, mara Full Gospel ilikuwa inaandaa mikutano na naweka chakula. Na wakati ndugu yangu alikuwa anatuita tuende kule, hatukukuwa naenda fata neno, tulikuwa naenda kule juu ya maharagi na pomme de terre. Lakini Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu hata maharagi na pomme de terre binaweza kusaidia nafsi irudili yake Mungu siku moja. Nikakubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikakuwa affermi ku Full Gospel. Ndo maana naheshimia sana maministere zenye ziko authentique na ambazo zinamwogopa Mungu kwa kweli. Nikakuwa forme na ndiko nikadeside kutoka Eglise Catholique, nikaenda mudini sasa ya mama yangu mzazi, nikaanza kusomea kunako Sebeka Bulumbi. Na ni pale nimepata ubatizo wangu na nimefunga ndoa yangu, na mimi hapa niko baba wa watoto 6. Usinione kama niko tu garson, niko baba. Haleluya. Ukiona ndevu zinakuwa mweupe, haiko tu miaka ya mingi, ni magumu ya maisha ya kurefleshi. Hivi kama ninasimama mbele yako, uamini nimekuja nihubiri, na usinishangalie kwa ajili ya nyele wala ndevu. Mimi ni mhubiri wa watu ambao wametupiliwa. Mimi niko mhubiri wa washege, wa balevi, wa bafie mere, ya wale ambao kanisa haiwezi kuwatafuta, lakini mimi kama mkono wa kanisa ninaenda kuwatafuta na kuwaleta sasa kanisani ili muwabatize. Ili hivi wamama watate, msishangalie nyele zangu wala ndevu zangu, mnikubali vile. Haleluya. Tena ni mzuri juu niko Goma. Goma hakuna basenzi sa kwengine. Muda wa wiki hii Mungu aliruhusu nifike baada ya miaka mingi kuja kuhubiri neno la Mungu kwenye katedrale mondiale ya Sebeka. C'est une grâce. Ninashukuru sana Reverend Pasteur Matumo, nikishukuru pia Evangeliste Post. Malgré walienda kinyume ya sheria, babangu amenihimiza, papake Die, hata kama Biblia inasema watoto hawabariki wakubwa, babangu Mungu akuongezee miaka mpaka uzee. Maombi yangu kwako uonake mariage ya mtoto wa mtoto wako. Nimekuja kuhubiri neno la Mungu linalosema mafundisho ya upendo, picha ya kanisa la mitume au kanisa la kwanza, l'église primitive. Wababa na wamama, ninashukuru sana tena sana wahubiri wote ambao wamenitangulia, wachungaji wote wamenitangulia, presida wa MGC, diakoni yote nasema merci, wazee wote nasema merci, warevera wote nasema merci. Maana haingelikuwa mimi ndio ningelisimama hapa, hapana. Maana mabaraza mingi zimenitapika, lakini nyinyi mlinikubali. Hakika kweli sina ya kuwapa. Mungu ninayemtumikia, Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, awatendee mema kwenye kanisa hili. Somo hili nililianza siku ya 4 asubuhi. Kabla niweze kufanya recapitulation, acha tusome ndani ya Romains chapitre 13 verset 8. Romains chapitre 13 verset 8. Wote walio na Biblia zao mniruhusu niwaombe msimame ili nione Wakristo wa Sebeka Virunga wanaokuja na Biblia hekaluni. 13 verset 8. Tunasoma wote kwa sauti ile sairi moya. 1, 2, 3, 4.
Shangalia ule baba iko na Biblia mu mikono yake, lakini iko naangalia écran. Media zima kwanza maécran tusomee mu Biblia. Hizi zimeacha kanisa inarudia nyuma. Ça paraît comme un développement, mais c'est un sous-développement dans l'église. Mnaacha mabiblia zenu kwenu, on dirait hizi ni mabiblia zenu. Tusome ile shairi kwa sauti wapendwa. Moya, mbili, tatu, ine. Ne devez rien à personne si ce n'est de vous aimer les uns les autres. Car celui qui aime les autres a accompli la loi. Amen. Amen. Unaweza kukaa. Upendo wa baba na wa mama, upendo ni amri kubwa sana, amri kubwa sana. Muda wa wiki hii, siku ya Idi asubuhi, niliongea nikasema kuna aina ambayo watu hawajui, ambayo tunaisema kama vile puissance. Nikaongea nikasema, wa baba na wa mama, Yesu Kristo yeye mwenyewe ni upendo. Katika Actes des Apôtres chapitre 2 verset yake ya kwanza, ya pili na ya tatu na mashairi mengine ya ile chapitre 1, akasema nimewaokoa nyinyi, ni nyinyi ambao niliwachagua, na au-delà ya kuwaokoa na mimi nawatuma. Kabla alivyopanda mbinguni, na matendo ya Yesu Kristo mengi yaliandikwa ndani ya kitabu cha Luka, lakini Luka alipoandika kitabu cha Matendo ya Mitume akaanja tena kuandika upya yale Yesu Kristo anatenda kupitia sisi ambao ni mitume wake. Cho hakijakaisha kuandikiwa. Mtavumilia Kiswahili changu. Ni kitabu ambacho hakijaisha kuandikiwa. Kwa nini? Maana Luka alivyoandika kile kitabu aliishia kwa muda wao, lakini mimi na wewe kama mtume wa Yesu Kristo inabidi tuendeleshe matendo ya sisi mitume katikati yetu. Na akawaambia musitoke Yerusalema kama hamjapokea puissance ya Roho Mtakatifu, na hauwezi kupata puissance ya Saint-Esprit pasipo kuzaliwa mara ya pili. Na nikaongea nikasema, wengi sana kati yetu katika eglise ya leo hatuko tena ndani ya enseignement des apôtres, enseignement des disciples, ile mafundisho ya mitume, ile mafundisho ya zamani yenye mitume na manabii walihubiri imekauka, imeisha. Na nikawapa mfano ya tetra. Nikasema tetra ni dawa iko na deux parties inaonekana. Partie ya kwanza ni capsule, partie ya pili ni poudre ya ndani. Na nikawaambia capsule ina représente yenye Yesu alisemaka. Yesu akasema mimi ni njia, kweli na uzima, si ni amina? Yesu akasema njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, si ni amina? Yesu akasema mkininywa mimi hautaona tena kiu, ni amina. Ni saine doctrine, mais ça fait quoi dans ta vie pratique? Ni capsule. Ya pili nikasema ni ile poudre ya ndani. Ile poudre ya ndani ni matendo yenye Yesu alifanyaga. Yesu alifufua Lazaro, si ni amina? Eske unajua kwa Lazaro kule Keshero? Yesu alikausha damu ya mama, alitoka damu miaka 12. Ni matendo ya Yesu. Inafanya muparcelle yako nini? Mtanisamehe, pengine kutoka hapa ni makosa. Mnanipa ile liberté wachungaji. Asante sana. Unajua sasa sire msikata lake niita juu ya hili. Yesu akasema, Yesu akafanya mengi, akakausha hata akaponesha mtu kwenye kisima cha Bethesda. Ni miujiza, ni ile Yesu aliyafanya. Inafanya nini muparcelle yako? Na nikawaambia sehemu ya tatu ni ile isiyoonekana. Nikawauliza, wakati wanasema hii dawa ilishakuwa périmée, ni poudre ishaisha ndani au ni nini ishakosekana ndani? Nini njo dawa mule ndani? Nikawaambia wa baba na wamama, dawa iliyo ndani ya ile dawa ni principe actif. Ile principe actif haionekanake na macho ya watu, lakini ile principe actif njo puissance yenye napatiaka ile capsule na poudre poids. Na ile puissance ni Yesu Kristo ndani yako. Si on ne prêche pas Jésus-Christ ici, c'est que na tumekuwa ba hérétique.
Alors nikauliza, eske siku ya ile uko na Yesu Kristo au uko na capsule na poudre? Wengi wamepokea capsule, wengi wamepokea poudre, mshaka kunywa macomprimés na macomprimés za kutoka Tanzania, Nairobi, Bukavu, banabapatiaka tu macapsule, banabapatiaka tu poudre, mais où est la puissance dedans qui est Jésus-Christ dans ta vie? Asubuhi ya kufata nikaongea juu uko mutu, uliza mwenzako kama ni mutu. Uliza mama wala papa, muulize uko mutu. Kwa nini niliuliza hivi? Niliuliza ili niweze kusema hivi. Yesu Kristo Baba wa mbinguni ndani ya Ezekiel akauliza akasema, ninamtafuta mtu atakayesimama ili azuie mabomoko. Mungu akasema simupati. Akamkosa miongoni mwa wachungaji, akamkosa miongoni mwa wazee, wa diakoni, wa sefefe, politiki akamkosa. Nikaongea kwamba Mungu akakosa mtu wa kuzuia mabomoko. Tuulizane, Mungu akitafuta mtu mshirika yetu wa kuzuia mabomoko atamupata? Mungu anamtafuta mtu. Yule mtu ambaye Mungu anamtafuta ni mtu gani? Nikawaambia mtu haiko ule mwenye unaona. Maana nikasema unaweza fika kwenye paroisse, wamama wanasema hanosi tulivyaona pastere. Me unaangalia pastere iko, wanatafuta pastere wa namna gani? Unasikia wanasema mama anasema inje sikwito mulume, mie sina bwana. Bwanake na iko anahitaji bwana wa namna gani? Mie LEON SYAHAVA na mina ni makama mariage Butembo, lakini juu ya vitu fulani fulani wakinitaya mkutano ya mariage biko naitarisha, baba mumata asema tu oyo si mundu. Niwaulize huyu mwenye mnaona ni pusu? Banasema oyo si mundu. Banasema vile kwa nini? Banaongea vile kwa nini? Nikawaambia kuna maneno yanayosababisha mtu asikuwe mtu. Ya kwanza, deni. Hamulipake madeni wa mama na wa baba. Leo kanisa la leo, deni hailipiwake. Ambia mwenzako tulipane madeni. Aswa deni haiko zambi, lakini roho ya kutokulipa. Unavalaka maveste za batu haulipake, unavala maviato za batu haulipake, mulishikopeshaka tenia batu inafika kuchuya haiyalipiwa, hauwezi itiwa mtu. Njo Mungu akakosa mtu. Nikawaambia hatuko ndani ya crise politique, hatuko ndani ya crise économique, hatuko ndani ya crise alimentaire, tuko ndani ya crise d'homme. Tunakosa mtu, hawezi chinja watu panda kenza, na tuko na mtu, hatuna mtu. Mungu anatafuta mtu, anamkosa. Ni ile niliwaambia nikasema ingine nitaiongea ninapohubiri sasa somo ya leo, maana ninaenda haraka. Siku ya kufata nikawaambia wamitume waliikala ndani ya neno, walimedite neno, walipenda neno, walifanya étude biblique ya neno. Wa baba na wa mama nikawauliza, wangapi wanafikaka ku étude biblique hapa Msebeka Virunga? Mfanye hivi. Wanaofika ku étude biblique wafanye hivi. Wanaofika ku maombi ya mardi wafanye hivi. Munisamee mimi na exagere, niwaambie mko bafumu. Kwa nini? Mtu kuomba bila neno ni ufumu. Kwa sababu maombi inatokana na imani, na imani inakuja kwa kusikia neno. Hauwezi kuwa muombaji bila neno. Ukiwa muombaji bila neno, wewe ni mfumu. Neno, neno, neno ndio base ya eglise primitive. Bila neno wazee, bila neno wa baba, shirika inabomoka. Muorganize ma prière, ma veillée pour la nation, pour le pays, pour l'église. Bila neno ni dose yenye haina puissance. Neno. Nikauliza waimbaji wote wa Luado na wengine wanakuwa hapa wanaimba, wanajazwa.
Mimi nauliza unajazwa nini? Hana na verse mbili mkichwa. Ndio sura ya kanisa leo. Ninajua nikishuka mwenyewe wazee kule, mimi naambia mzee unipe tu 5 verse una memorize, ataogopa. Na kama tu ni mtajiri atasema msiitake tena ule garso. Neno haiko tena, kitabu kimepotea. Neno la Mungu watu hawaijali tena, wanajali sana maombi kuliko neno. Sasa niwaulize, maombi iko na kazi gani bila neno? Leo tuko na veillée de prière, mimi nawaalika, lakini jihakikishie kwamba unasoma pia neno. Wa mitume walikaa ndani ya neno, walichunguza neno. Mimi naweza omba babangu, wachungaji wa kanisa, inabidi hata étude biblique ndio ikuwe na watu wengi kuliko maombi, kwa sababu étude biblique inakomalisha kanisa, lakini maombi inafunika makosa ya wengi. Wanaomba lakini na ni washarati, wanaomba lakini na ni walevi, wanaomba lakini kwa sababu neno ndio inabomola misingi yote ya Ibilisi. Il a envoyé sa parole et sa parole nous a guéris. Ni neno linaponya. Et vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Ni neno lina délivrer. Haiko rabo shaka yanda raba. C'est d'abord la parole. Na siku ya mwisho hapa nimeongea nikasema upendo iko na mambo tano ambayo inabidi ujue. Nikasema kama usitafute kusema ananipenda, lakini wewe tafuta kusema je, ninampenda? Usitafute mimi niulize Reverend Evangelist unanipenda? Na mimi natafuta mihali. Mie nijiulize, je, mimi nampenda? Inatosha. Mie nipende. Na nikawakataza nikasema leo evanjili imekuwa torsarde, leo evanjili imeshuka muniveau bas ambayo wahubiri wanakuya banatia pale mtu wa sende anasema adui yako akikudharau ataona moto, ule napiga sende peng. Hata leo utaona hata adui yako yule ex wako ching ching. C'est quoi dans l'église? C'est quoi? Na munapenda, munasimama, munasema amene. Wengine wanasema avance, avance wapi? Mubujinga. Et c'est ça l'église aujourd'hui. Na kwa sababu ya ile mnapoona temple yake inayala, na nyie hapa mnasema tuorganize vya vile juu hapa kukuwe na yala, organisation de cadavre. Maana neno haiko, Biblia haiseme penda anayekupenda. Véritable amour c'est aimer qui ne t'aime pas. Reverend Pasteur Evangeliste, unisamehe nasema hivi, ningelikuwa sipendi Sebeka, kumbe nishakaenda. Na sitaendaka. Basi nani mwenyewe ndo aliniandikia invitation ya kukia mwacho? Ni Mungu aliniletaka mwa hii communauté ili nihubiri. Au moins nikuwe rebelle dedans que être rebelle à l'extérieur. Donc hamutanifukuzaka. Niko humu mpaka kufa. Upendo ni kupenda naye kuchukia. Nikasema maneno matano. Ya kwanza, ili ujue kama unapenda mtu, uko na makusudi gani kwa yeye? Makusudi gani uko nayo kwangu na kwa yule anayekaa pembeni yako? Makusudi yako ni gani? Les intentions soit bonnes ou mauvaises. Unapoona mchungaji mwingine, una makusudi gani juu yake? Ya pili nikasema mawazo yako ni gani juu yake? Unamwaziaka nini? Unamwazakako nini? Mawazo mabaya juu ya mtu inaonyesha haumpendi. Ya tatu nikaongea nikasema, ili ujue kama unampenda mtu ni kujua pia matendo unamfanyia. On peut donner sans aimer, mais on ne peut pas aimer sans donner. Ya nne nikasema kujua kushukuru, kuanguraje. Nikamwambia bababa na bamama, kila mwenye nasimamaka hapa na hubiri, Mumahubiri yote hamwezi kosa makosa. Mara moya wewe unakamataka tu makosa, jua huko wa makosa. Mwache niwaulize, mnijibie haraka juu nimalize hii na nipate nipite tu kwa Android kwa finali. Kati ya mazuri na mabaya, ya wapi njiko natendeka leo hizi siku? Nani anasema mabaya tie mkono juu? Si unajua basi unakatala nini? Kati ya mabaya na mazuri, ya wapi njoo na domine sana hizi siku? Weka mkono juu. Merci. Nani anasema ni mazuri? Bien-aimé, que Dieu vous bénisse. Ni mazuri njoo inatendeka sana kuliko mabaya. Kwa nini? Muko na tabia ya kuona mabaya ya watu, hauhesabu mazuri yashakutendea. Ndio maana mnaonaka mabaya toujours muko mabaya. Mama, siku Reverend Evangeliste ulikuliaka kwake, kwaya ilijuaka. Siku alikulipiaka taksi ya kutoka hapa mpaka Ndosho, uliongeaka. Mesiku alikuimaka taksi ya kutoka hapa mpaka Birereso, ulisemaka. Njo ubaya ambayo tuko nayo ndani ya shirika na ndani ya majamaa. Kwa nini ni mabaya? Kwa sababu nyinyi wenyewe ni wabaya. Bon, mwenye hakufika nimemrekipere. Tumalize juu niache hii mazabahu DC 11h, mzee anastaafu. Mungu abariki kazi ambao wazee walifanyaka, na si atupatie ile neema ya kuzeeka na tuko ndani yake. Minasoma hii shairi na mnaikala na kisha mimi namaliza somo hii. Yohane sura 6 shairi ya 70. Yohane sura 6 shairi ya 70. Jean chapitre 6 verset 70. Biblia inasema hivi: Jésus leur répondit, n'est-ce pas moi qui vous ai choisi, vous les 12, et l'un de vous est un démon. Na reprendre. N'est-ce pas moi qui vous ai choisi, vous les 12, et l'un de vous est un démon. Uliza mwenzako, uko pepo au uko mtu? Mimi najua wazee biko na karisma ya sana, hawataulizana. Ni mimi niliwachagua, lakini mmoja kati yenu ni pepo. Ni mimi Yesu Kristo niliwaita, lakini mmoja wenu ni pepo. Kwa nini Yesu Kristo Bwana wa kanisa, yeye mwenye aliwaokoa, aliwachagua, anasema papa, mimi ndo niliwachagua nyinyi wote, lakini mmoja kati yenu ni pepo. Mtu anakuwa pepo namna gani? Les églises dites de réveil, les églises dites zenye ziko na moto, mtu akistuka tu ananja omba kwa lugha anaitaka wengine amo pepo. Mtu akistuka ananja omba watu wanaanguka, anabaitaka pepo. Bien aimé, kuanguka ya watu, kusema kwa lugha ya watu, kuomba sana, kwa nini haiko njo grandeur ya spiritualité? Akasema ni mimi niliwachagua, lakini mmoja wenu ni pepo. L'un de vous est un démon. Ni wakati gani mtu anakuwa pepo wa baba na wa mama? Mtu ni mapepo tu ndo zinapendaga zisikie mahabari mbaya zidi ya wengine. Bongo unazungurusha habari. Acha niwaambie mama na papa, kuko vingine vitu vyenye utafanyaka unawaza ni simple. Meba ADF NALU banayala hapa, M23 inayala umu, FDLR inayala umu. Hapana juli kamata kisu mejuli sema bongo. Biblia yangu inasema anaye asiyependa ndugu yake ni muuaji. Wauaji alo. Jambo lingine nikimaliza ni mtu mwenye iko insensible. Demon haikuwa sensible kwa magumu ya wengine. Insensible, hajali mtu ateseke, yeye anaweza kuwa na masiper na mabaze. Me mama mwenye iko mkanisa moya naye ni mjane, iko na nguo ishachuya, me haezi mupatia. Insensible demon. Insensible, hana huruma. Mimi nakamata mfano ya papa Marcelo, mkuye hapa watu ine, mkuye 1 2 3 4 5, mkuye mbio mbio sana. Akatupa huu mfano kwenye mafundisho yake. Wapendwa, insensibilité mu maisha ni kukua pepo. Wewe uikale hapa kaka, ikala hapa chini. Nyinyi mwende ile kote nyinyi wote. Pale. Ukwe kama uko kilema, fanya bulema. Munisikize, sifanye kuwachekesha, najua nakuambia. Asa huyu hana chakula, hana nguo, hana za masomo, pengine ni baba wa nyumba, pengine ni kitu fulani. Insensibilité, huyu anakuya. Weka mkono tu. Anakuya, anamwangalia, anapita, anasimama pale, bakia pale. Anasema bashatuhubiri tusaidie walio wa nyumba ya imani. Mshasikia maverse mubaya. Franga zangu nizikizipatia mtu zangu azipeleke kuzimu baniweze. Daboro kuzimu mtu asikwambia ati ashakenda anatoka hayo ni bongo. Bongo. Aucune personne. Yesu Kristo yeye peke njoo alienda kuzimu akatoka hayo. Waache kuwadanganya na manyota. Sebe kama umeendea wapi kuleta mahubiri mapumbavu? Oh, nyota yako ishaibiwa ya wapi? Ya wapi? C'est la gloire de Dieu njo nyota inaibiwaka saa ulifanya zambi. Memulozi aibe nyota yangu kunini? Sikuzini, sikuiba. Ukitoa ile sadaka kwa asiamini, pesa zako zitaisha. Na wanaleta témoignage. Est-ce que témoignage ni parole de Dieu? Munanikasirikishaka shirika letu. Anaendelea kuomba. Reverend pasteur anapita. Na kweli muone tu esthétique ni ya baba. Na aone jinsi kabisa unanasa baba. Anaangalia, anapita. Samemuona insensibilité. Hauko sensible kuhuzuni ya wajane, kuhuzuni ya mayatima, kuhuzuni ya wakimbizi, uko insensible. Commerçant wa Goma anapita. Na anamwangalia, acha ba maibobo haba. Padri na askofu. Andikuna fanana babe. Naye anapita. Akishapita wote wamepita. Kila mtu anasema mwingine atamsaidia, mwingine atamsaidia. Ule mwingine ni nani? Kungali umu muko mtu sai mwenye hajua atakula nini kwake. Umu muko mtu mwenye hajua atalipa nini juu atamfukuza mlocation. Umu muko mtu mwenye hajue maisha itaendelea après leo. Me iko mshirika. Na kwa sababu ya ile tuko nafanya maprojet papa reverend ya kujenga hizi matemple zetu. Tunauza mabriques, masima, materazo. Meniwaambie hakuna mtu atapokeaka mbinguni juu alijengaka temple. Tutapokeaka mbinguni juu tuliitikaka kutunza temple yenye Yesu Kristo alijengaka na mimi na wewe. Maana Mungu haikale tena mnyumba inayojengwa na mikono ya watu, anaikala ndani yangu, ndani yako. Huyu iko pale ni temple, me inaachiwa. Tunafata tu maendeleo, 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 menafsi inasaulika. Mungu abariki diakonia hapa, naamini juu ya hii evangelisation mko natumika bien. Mufikirie tena mikutano iendelee ya kuleta nafsi. Mutoke mwi 4 chambre mwende. Kishiko pale sipozo anadae. Akisha kufa, radio Sauti ya Injili, Radio Upendo Kivu, Radio RTSV yetu hapa inatangaza, inasema tuna huzuni ya kutangazia ndugu jamaa na marafiki kifo cha oh, Reverend anakumbuka njoo ule mtu, oh mon Dieu. Na padri anasema njoo ule mtu, oh mon Dieu. Reverend padri anakuya, anakia simama hapa, anaanja imba, ukikumbuka zambi zetu e Bwana, nani atasimama? E Bwana, ukikumbuka zambi. Si asha kufa. Wakati alikuwa hai hakumwimbia mwenye heri yule anayelala Anapita anakuya kwenye maiti. Reverend naye anakumbuka sema, ah, ngayo kwa Chiriro sina ndiko kwa federation.
Navala na lino.
Na anavala na lino. Kisha anafanya nini? Anaangalia simeolala. Na anakamata kitabu. Mji ule wa mbingu, mji ule ni mzuri, kule kuna nyumba nyingi zinangoja waamini, ni namu yako. Nyie mnaimbaka vile kupumzika na yakuwa kwenu. Isitoshe naye anakuya commerçant. Yeye sasa anasema mie mimi naona hii mwili ndauza cercueil kwetu Butembo ziko shere, sijue na hapa ni aye. Omwe anasema atanunua cercueil ya $800. 800. Wewe ulikuwa ulijua role gani? Ya ba camarade étudiant. Na kweli unaweza unabafanana. Uko étudiant. Ushamaliza 6e. Il faut usome hii mwaka tunaanja. Hata ukwe fiancé nilunga kama unaona wako. Unanionyesha bage. Bage inaacha mtu asisome. Si unaona mentalite yetu nayo. Ile ndio nyingine problem nyumba. Una sasa. Bon sawa, c'est entre nous hein. Anakuya pale nasema anamobilize silwa muma. Wanaleta masombe, wanaleta mabugari, wanaleta manini, wanamubeba, wanaenda naye. Sikia kaka na dada, pale njo kwenye kanisa iko leo. Munapenda mamaiti, munapenda wafu. Papa, papa, samie leo nikikufa, mimi nakuambia kweli, barevera batakuya kwangu. Mie nikikufa, vanezi nizika na kumakaburi za katwa. Mimi nakuambia kweli. Mesa niko hai hivi, oyo, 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 oyo. Kwa nini? De charognard. Macharognard. L'église de charognard. Za kupenda mamaiti. Mtu anakufa kisha mnakaa na makuroni. Mtu akisha kufa njoo mnakaa na vitu vyenu. Vajane wangapi viko hapa wakati babwanao walikuwa kama revera. Mlikuwa na bajali, lakini baada ya revera kuenda, mama mjane ashakakuwa kama hakufanyaka kazi. Tuko wapi? Kisha mamode circonstance. Tumeacha pengo kubwa. Pengo kubwa ya nini? Nimalize somo hii. Wakati ule ule wanamubeba alishakufa. Wangelimubeba na ngali na nguvu, angeliendelea bien, angeliservir eglise, angelisaidia kila mtu. Na kila ambaye unamuona faible leo hata kufaka faible. Il est hors de question que ça finisse comme ça. Je n'ai jamais vu un homme te chercher, ça te trouver. Oh. Je n'ai jamais vu un homme te chercher, ça te trouver. Oh. Jamais. Huyu mwenye tuliokoa tunaenda mhubiri injili. Anaokoka, anazaliwa mara pili. Na mimi napendaka kuhubiri bashege juu akiokoka na maokoka. Menyie mulizaliwaka mchisomo kusala unaokoka papa. Kunyie hapa nikifanya apele mtu asimame huku na nigri nilikia msumbu. Huyu anakufia nini? Charognard. Esprit charognard. Munaleta makuroni, munaleta magari, munaleta vitu. Merci beaucoup mes frères. Munaleta vitu vingi, munaleta merci, merci. Ressuscite. Tu as bien gardé. Est-ce qu'on peut les acclamer, bien-aimés? Est-ce qu'on peut les encourager? Munaleta mavitu, munaleta machakula. Hakukuwa naomba vitu vingapi? Bunga tu, sombe tu, maragi tu, lakini akisha kufa eglize yote na yala, magari zinakuya. Niwaulize bababa na bamama, ni siku gani njo uliuzia pastere wenu nguo? Ni siku gani njo uliuziaka Benjamin wenu wa hapa nguo? Ni siku gani njo ba evangeliste laike bebiko hapa mlibashurulikiaka? Me akikufa mtajituma kuzimia. Unajua kama bongo unazungurusha habari. Acha niwaambie mama na papa, Kuko vyengine vitu vyenye utafanyaka unawaza ni simple. Meba ADF NALU banayala hapa. M23 inayala humu. FDLR inayala humu. Hapana juli kamata kisu, mejuli sema bongo. Biblia yangu inasema anaye asiyependa ndugu yake ni muuaji. Wauaji alo. Jambo lingine nikimaliza ni mtu mwenye iko insensible. Demon haikuwa sensible kwa magumu ya wengine. Insensible, hajali mtu ateseke, yeye anaweza kuwa na masiper na mabaze. Me mama mwenye iko mkanisa moya naye ni mjane, iko na nguo ishachuya, me haezi mupatia. Insensible demon. Insensible, hana huruma. Mimi nakamata mfano ya Papa Marcelo, mkuye hapa watu ine, mkuye 1 2 3 4 5, mkuye mbio mbio sana. Akatupa huu mfano kwenye mafundisho yake. Wapendwa, insensibilité mu maisha ni kukua pepo. Wewe uikale hapa kaka. Ikala hapa chini. Nyinyi mwende ile kote nyinyi wote. Pale. Ukwe kama uko kilema, fanya bulema. Munisikize, sifanye kuwachekesha, najua nakuambia. Asa huyu hana chakula, hana nguo, hana za masomo, pengine ni baba wa nyumba, pengine ni kitu fulani. Insensibilité, huyu anakuya. Weka mkono tu. Anakuya, anamwangalia, anapita, anasimama pale. Bakia pale. Anasema bashatuhubiri tusaidie walio wa nyumba ya imani. Mshasikia maverse mubaya. Franga zangu nizikizipatia mtu zangu azipeleke kuzimu baniweze. Daboro kuzimu mtu asikwambia ati ashakenda anatoka hayo ni bongo. Bongo. Aucune personne. Yesu Kristo yeye peke njoo alienda kuzimu akatoka hayo. Waache kuwadanganya na manyota. Sebe kama umeendea wapi kuleta mahubiri mapumbavu? Oh, nyota yako ishaibiwa ya wapi? Ya wapi? C'est la gloire de Dieu njo nyota inaibiwaka saa ulifanya zambi. Memulozi aibe nyota yangu kunini? Sikuzini, sikuiba. Ukitoa ile sadaka kwa asiyeamini, pesa zako zitaisha. Na wanaleta témoignage. Est-ce que témoignage ni parole de Dieu? Munanikasirikishaka shirika letu. Anaendelea kuomba. Reverend pasteur anapita. Na kweli muone tu esthétique ni ya baba. Na aone jinsi kabisa unanasa baba. Anaangalia, anapita. Samemuona insensibilité. Hauko sensible kuhuzuni ya wajane, kuhuzuni ya mayatima, kuhuzuni ya wakimbizi, uko insensible. Commerçant wa Goma anapita. Na anamwangalia, acha ba maibobo haba. Padri na askofu. Andikuna fanana baabe. Naye anapita. Akishapita wote wamepita. Kila mtu anasema mwingine atamsaidia, mwingine atamsaidia. Ule mwingine ni nani? Kungali umu muko mtu sai mwenye hajua atakula nini kwake. Umu muko mtu mwenye hajua atalipa nini juu atamfukuza mlocation. Umu muko mtu mwenye hajue maisha itaendelea après leo. Me iko mshirika. Na kwa sababu ya ile tuko nafanya maprojet papa reverend ya kujenga hizi matemple zetu. Tunauza mabriques, masima, materazo. Meniwaambie hakuna mtu atapokeaka mbinguni juu alijengaka temple. Tutapokeaka mbinguni juu tuliitikaka kutunza temple yenye Yesu Kristo alijengaka na mimi na wewe. Maana Mungu haikale tena mnyumba inayojengwa na mikono ya watu, anaikala ndani yangu, ndani yako. Huyu iko pale ni temple, me inaachiwa. Tunafata tu maendeleo, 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 menafsi inasaulika. Mungu abariki diakonia hapa, naamini juu ya hii evangelisation mko natumika bien. Mufikirie tena mikutano iendelee.
Ya kuleta nafsi. Mutoke mwi 4 chambre mwende. Kishiko pale sipozo anadae. Akisha kufa, radio Sauti ya Injili, Radio Upendo Kivu, Radio RTSV yetu hapa inatangaza, inasema tuna huzuni ya kutangazia ndugu jamaa na marafiki kifo cha oh, Reverend anakumbuka, njoo ule mtu, oh mon Dieu. Na padri anasema, njoo ule mtu, oh mon Dieu. Reverend padri anakuya, anakia simama hapa, anaanja imba, ukikumbuka zambi zetu e Bwana, nani atasimama? E Bwana, ukikumbuka zambi. Si asha kufa. Wakati alikuwa hai hakumwimbia mwenye heri yule anayelala, hakukumbuka ile. Anapita anakuya kwenye maiti. Reverend naye anakumbuka, sema ngayo kwa Chiriro sina ndiko kwa federation.
Navala na lino.
Na navala na lino. Kisha anafanya nini? Anaangalia simeolala. Na anakamata kitabu. Mji ule wa mbingu, mji ule ni mzuri, kule kuna nyumba nyingi zinangoja waamini, ni namu yako. Nyie mnaimbaka vile kupumzika na yakuwa kwenu. Isitoshe naye anakuya commerçant. Yeye sasa anasema mimi naona hii mwili ndauza cercueil kwetu Butembo ziko shere, sijue na hapa ni aye. Omwe anasema atanunua cercueil ya $800. 800. Ulikuwa ulijua role gani? Ya ba camarade étudiant. Na kweli unaweza unabafanana. Uko étudiant. Ushamaliza 6e. Il faut usome hii mwaka tunaanja. Hata ukwe fiancé nilunga kama unaona wako. Unanionyesha bage. Bage inaacha mtu asisome. Si unaona mentalite yetu nayo. Ile ndio nyingine problem nyumba. Unaona sasa. Bon sawa, c'est entre nous hein. Anakuya pale nasema anamobilize silwa muma. Wanaleta masombe, wanaleta mabugali, wanaleta manini, wanamubeba, wanaenda naye. Sikia kaka na dada, pale njo kwenye kanisa iko leo. Munapenda mamaiti, munapenda wafu. Papa, Samie leo nikikufa, mimi nakuambia kweli, varevera batakuya kwangu. Mie nikikufa, vanezi nizika na kumakaburi za katwa. Mimi nakuambia kweli. Mesa niko hai hivi, oyo, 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 oyo. Kwa nini? De charognard. Macharognard. L'église de charognard. Za kupenda mamaiti. Mtu anakufa kisha mnakaa na makuroni. Mtu akisha kufa njoo mnakaa na vitu vyenu. Vajane wangapi viko hapa wakati babwanao walikuwa kama revera. Mlikuwa na bajali, lakini baada ya revera kuenda, mama mjane ashaka kuwa kama hakufanyaka kazi. Tuko wapi? Kisha mamode circonstance tumeacha pengo kubwa. Pengo kubwa ya nini? Nimalize somo hii. Wakati ule ule wanamubeba alishakufa. Wangelimubeba na ngali na nguvu, angeliendelea bien, angeliservir eglise, angelisaidia kila mtu. Na kila ambaye unamuona faible leo hata kufaka faible. Il est hors de question que ça finisse comme ça. Je n'ai jamais vu un homme te chercher, ça te trouver. Oh. Je n'ai jamais vu un homme te chercher, ça te trouver. Oh. Jamais. Huyu mwenye tuliokoa tunaenda mhubiri injili. Anaokoka, anazaliwa mara pili. Na mimi napendaka kuhubiri bashege juu akiokoka na meokoka. Menyie be mulizaliwaka mchisomo kusala unaokoka papa. Kunyie hapa nikifanya apele mtu asimame huku na nigri nilikia msumba. Huyu Anakufia nini? Charognard, esprit charognard. Munaleta makuroni, munaleta magari, munaleta vitu. Merci beaucoup mes frères. Munaleta vitu vingi, munaleta merci, merci, merci. Tu as bien gardé. Est-ce qu'on peut les acclamer, bien-aimés? Est-ce qu'on peut les encourager? Munaleta mavitu, munaleta machakula. Hakukuwa naomba vitu vingapi? Bunga tu, sombe tu, maragi tu, lakini akisha kufa eglize yote na yala, magari zinakuya. Niwaulize bababa na bamama, ni siku gani njo uliuzia pastere wenu nguo? Ni siku gani njo uliuziaka Benjamin wenu wa hapa nguo? Ni siku gani njo ba evangeliste laike bebiko hapa mlibashurulikiaka? Me akikufa mtajituma kuzimia. Unajua kama moi je vous assure, mimi nabapenda. Tena mkitafuta kuona gizi nabapenda ni jumi na recadra ba Kristo wenu. Mie niko député wa balaike. Je siezi itika mulaike afanye blague na niko au nom de l'église. Aba balaike venye muko nabo munabashurulikiaka aye, na aba barevera venye muko nabo munabashurulikiaka aye. Nani kunyea yaka critiquer révérend wa hapa au aba barevera qui? Qui parmi vous hayakasema mubaya ba hii kwaya ya hapa? Aba badada be munaonaka hapa wanaimba, ndio aliimba na kipasula. Eske uliuliza kama aliuza kile jipe combien? Sumupepe pembeni umwambie hii haistahili, pesa hizi enda shona. C'est ça l'amour. Mwache niwaambie, ninakupa hiyo mfano. Maneno yote mabaya unayoongea juu ya mtu iko sawa. Hii roho ya mtu iko hivi. Roho inapokuwa vile inaonesha nini? Wakati unaongea mabaya dhidi yake, wakati unamchukia, ulala, wakati unasema maovu juu yake, unamtukana. Wakati unamtukana wala unamkritike negativement, inakuwa sa mzumari yenu unaingiza mroho yake. Wakati umeingiza mroho yake, unakia sema basi unisamehe. Kuomba masamaha haifungake chidonda. Tuambiane kweli. Mama, ulinisema mubaya, nilikusema mubaya, unaingiza ile mule ndani. Wakati unaingiza kweli, unaomba pardon, kanatoka, meshimo imebakia. Tena siku nyingine unakuya nye basika baleo, inye balwana, inye balwana. Papa, unasahau kena ulikuwa kamulwana, unasahau gizi dare ulikuwa ka plus pire que nous. Ah, wewe ungelizaliwaka mu periode ya WhatsApp, kumbe uko gisi huko. Ai, tuko mu majaribu sie baleo. Zamani na tuonake na tunalipaka sine, meleo sine ishaka kwa na mumanyumba nyie mnaziuzaka. Eske sisi tunasema mtuzie masine munyumba? Maneno hakasiki yake unamtobola. Inakuwa pale. Munakia ku eglise God one, jo God one. God line anahubiri, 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 unaguswa, unaenda omba pardon mtoto. Kanatoka meshimo inabakia. Unasema revera mubaya, shimo inaingia. Kanabakia. Kisha mnakuya humu mbele ya Bwana, inabidi Mungu atutakase, kila mtu achunguze roho yake. Safi safi kwe munanyenyekea. Ba bien-aimé, habanawi yake musale de mariage. Haiko humu njoma kujetakasia. Ishi utakaso, musikue na kuya humu mchafu mtu mutajitakasia humu. Ushakenda humu mu mariage unafika amo kisha njoo mwenye unanawia kumwili. Aba. Toute la semaine dans les péchés, toute la semaine dans des blagues. Kisha humu unasema unakia jitakasa na mnanyenyekea na unakula meza ya Bwana. Mnakulaka laana, mupime tena après séminaire. Munakula meza ya Bwana nuko na zini, Naiba, nuko nachonganisha, unaacha mtoto wa batu asiolewe juu ya maneno. Uko wae, uko wae. Hata shetani nana anaachaka sitafika Virunga kuko representa wangu. Anajua kabie role yangu. Na sasa wakati umetobola vile mtu, sasa sema siku mwana okoka anakuwa hivi. Maneno yote yenye inaingia mroho yake inakuwa natoka. Hata unahubiri anasema tu, achukue kisomo njo cha wapi? Hafikake tena. Hatuingie tena, tunazuia wengine kuingia. Njoo hii. Mnisamee kwa muda, mimi namaliza. Odelea hii, wakati unafanya vile, mimi nauliza papa, mama, ni sawa? Salama mama. Ukikamata kuku unaenda nayo kuropwe Siniers, sinjo Siniers au BDGN. Unatoka nayo kule unaitosha manyoya. Unafika nayo hapa. Unarudia, mimi nakwambia rudilile manyoya yote nilitosha, utaipata. Njoo masemi mabaya unasemaka juu ya wengine. Unawaachaka buchi, hautawezaka kubavalisha tena. Unaweza shona ile vidonda vyote ushafanya mwi kanisa. Tukienda mbinguni sasa utaenda. Niliuliza ukurade la semaine, ikikuwa wewe njoo Mungu, unaweza jibia maombi ya wasaa weye. Kuwa wewe njoo Mungu mama, kuwa wewe njoo Mungu papa, unaweza jibia maombi ya wasaa weye. Wadada na bakaka mko hapa, mumezaliwa na bababa na mama, hauyaoa hauyaolewa. Eske unaweza penda uzalake mtoto mwenye iko nafanya vyenye sasa vyenye uko nafanya? Odelea hii papa, nikuulize papa, ikikuwa wewe njoo bibi yako, unaweza supporter mulevi gizi wewe uko mulevi tena musebeka? Sijua mnanielewa, Reverend, mimi naeleweka. Mimi najitiaka muplasi ya mama, uliwazaka unaolewa na bwana muhorobe mwenye hezi kunya pombe, me anakunyia pombe mchehorobe. Heri hata ungeliolewa na pepo kuliko kuolewa na malaika yenye ni pepo. Eske pombe haikunyiwake mkanisa? Mwache niwaambie, Biblia inasema hivi. Ninamaliza, mnisamehe. Biblia inasema ndani ya Habakuki chapitre 2 verset 15. Alaaniwe anayekunyisha mwenzake malofu. Alaaniwe. Wangapi munyie juu ya civilisation ya Goma, juu tuko Goma, munatia mu mariage zenu pombe. La CBK, ce n'était pas ça la CBK. Au nom de l'argent, juu kona franga munatia pombe, civilisation pombe. Munalewaka comme pas possible. Unalewa comme si unaruhusiwa. Uko pepo. Na nilikuya na mapombe njoo hizi. Haiko mbaya mseme nimezitia mchisomo. Reverend pardon, ni mfano. Ni materiel didactique. Ni materiel didactique reverend. Ili hawa watu waone anifanyie pib, mimi nabaonesha combien de fois mko na jiua, na anayejiua anaua pia watoto yake. Bababa bangapi mko humu balevi? Mimi natangazia balevi bamusebeka, balevi bamuseka ven, bamusebze, bamu église de réveil. Leo mimi napiga sifflet, ukilewa tena hautatoka mubulevi yenyewe, maana mumechafua eglise, mumeichafua. Hii pombe imeingia, imechafua, mumeitia mumaduka zenu, mumeitia mumaalimentation zenu, mumeitia mumakazi zenu. Haiko vile Mungu alituambiaka. Shirika ya Babatiste haikukamataka hivi vitu, haikufanyaka biashara ya hivi vitu. Reverend, niko na habitude ya kuhubiri na materiel, munisamee. Hii yenye mnaona ni moto, hii ni moto. Usiseme balikupatiliaka sumu musebeka, wewe peke ulikunyaka sumu, ukakunya sumu, unakuwa pepo kwa watoto yako. Watoto wanaamini ke papa jo anaweza tufundisha na culte ya soirée haikuwake tena juu ya pombe. Ai, nishona reverend ya kubaliana na mie kusema ni balunguzie ebo.
Ngelibalunguzia hapo muone gizi bunalungulaka. Unaweza nikubalia reverend? Merci.
Tungelunguza lakini hatutamwanga pombe kwa madhabahu.
Sawa. Merci.
Ndio.
Merci.
Pengine tungelikuwa na muda tungetoka tuende nje, ifanyike nje, lakini hapana kwa madhabahu.
Sawa. Merci.
Nashukuru.
Merci. Napendaka approbation ya bazee. Juu basikatalake kuniita siku ingine. Hii inaua. Nimalize somo hii. Nifungie mlango kidogo papa. Sofe hii. Mimi nataka bambia muende saa hii. Ile nilisema jana na saa hii mimi naiongea. Nifungie ile milango kaka. Mimi nabaruhusu baba na bamama. Ono ya jeunesse. Unaweza nifungia vile vitu. Au nom ya jeunesse, au nom des prédicateurs jeunes, au nom de laïcs, mimi nakusihi. Kama hauko tayari kurudilia Kristo, wewe si moto wala baridi. Washarati, wizi, kusema uongo, kutukana, watukanaji, walagai, wakalumniateur, mimi nakusihi avec toute autorisation, mlango hii enda. Sitafanya apele ya wokovu, lakini kama hauko tayari kutembea na Mungu, uko ndio mshirika. Ukipoteaka utapoteaka juu ya nini? Mlango iko hapa. Mlango iko hapa. Tumefanya mizaha mkanisa, tumeuania mkanisa. Mtu anakuya mkanisa anawaza atapumuzikia amo, me anakuta amo tena magumu. Unawaza njo mwenye roho yako itatulia. Unawaza huko unatumikia sasa yawe mule mebe ya mbaza. Papa, mama, pardon, mimi nakusiplie. Reverend alishanionya kusema nisikuwe na laani na siwezi laani, lakini take ungali na vivre mpeshe uko chini ya laana. Upende usipopenda, utoe usitoe, kama haukubali Kristo, Biblia inasema ndani ya Job chapitre 20 verset 6 na verset 7 inasema anayekataa kutubu makosa yake na kuweka kichwa chake hata kifike kwa mawingu juu, ajulikane na watu wote. Biblia inasema atapoteaka sawa mavi yake mwenyewe. Ninaweka hizi dakika enda. Kama hauko tayari kubakia Mungu, juu usipate probleme bure, anjenda fanya zambi zako zote zenye unataka. Siku utajikutaka ke unaweza pendana mwa hii kwaya, njoo huku yake. Sie tutakufuatilia. Hamuko tayari. Vambaraga habiko humu, walevi habiko. Minasema walevi, kama ungali napenda kukunywa pombe, Biblia yangu inasema alaaniwe atakayejenga upya Yeriko. Maudit soit celui qui rebâtira Jéricho. Josué chapitre 6 verset 26. Unajenga bari, unajenga kwa kulewea, inasema ulaaniwe. Na Biblia ilisemaka Josué wakati alitabiri akasema atakayejenga ile vitu, sasa tiaka fondation ya ile nyumba, mtoto wake wa kwanza anakufa. Wakati anatia milango, mtoto wa pili anakufa, na laana itamfuata. Na ile ilitimilika ndani ya 1 Roi chapitre 16 verset 34. Eliel akajenga upya Yeriko yenye ilibomolewa juu ya zambi ya Yeriko. Wamama ba deuxième bureau, muende mwanjake régler. Moi je vous assure, mimi nabapenda. Tena mkitafuta kuona gizi nabapenda ni juu mimi na recadraka ba Kristo wenu. Mie niko député wa balaike. Je siezi itika mulaike afanye blague na niko au nom de l'église. Aba balaike venye muko nabo munabashurulikiaka aye, na aba barevera venye muko nabo munabashurulikiaka aye. Nani kunyea yaka critiquer révérend wa hapa au aba barevera qui? Qui parmi vous hayaka sema mubaya ba hii kwaya, hii kwaya ya hapa? Aba Dada be mnaonaka hapa wanaimba. Ndio aliimba na kipasula. Eske uliuliza kama aliuza kile jipe combien? Sumupepe pembeni. Umwambie hii haistahili. Pesa hizi enda shona. C'est ça l'amour. Mwache niwaambie, ninakupa hiyo mfano. Maneno yote mabaya unayoongea juu ya mtu iko sawa hii. Roho ya mtu iko hivi. Roho inapokuwa vile inaonesha nini? Wakati unaongea mabaya dhidi yake, wakati unamchukia, ulala, wakati unasema maovu juu yake, unamtukana, wakati unamtukana wala unamkritike negativement, inakuwa sa mzumari yenu unaingiza mroho yake. Wakati umeingiza mroho yake, unakia sema basi unisamehe. Kuomba masamaha haifungake chidonda. Tuambiane kweli. Mama, ulinisema mubaya, nilikusema mubaya. Unaingiza ile mule ndani. Wakati unaingiza kweli, unaomba pardon, kanatoka, meshimo imebakia. Tena siku nyingine unakuya, nye basika baleo, inywe balwana, inywe balwana. Papa, unasahau kena ulikuwa kamulwana, unasahau gizi dare ulikuwa ka plus pire que nous. Ah, wewe ungelizaliwaka mu periode ya WhatsApp, kumbe uko gisi huko. Ha. Ai, tuko mu majaribu sie baleo. Zamani na tuonake na tunalipaka sine, meleo sine ishaka kuwa na mumanyumba nyie mnaziuzaka. Eske sisi tunasema mtuzie masine munyumba? Maneno hakasiki yake unamtobola. Inakuwa pale. Munakia ku eglise God one, jo God one. God line anahubiri, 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 unaguswa, unaenda omba pardon mtoto. Kanatoka meshimo inabakia. Unasema revera mubaya, shimo inaingia. Kanabakia. Kisha mnakuya humu mbele ya Bwana, inabidi Mungu atutakase, kila mtu achunguze roho yake. Safi safi kwe munanyenyekea. Ba bien-aimé, habanawi yake musale de mariage. Haiko humu njoma kushitakasia. Ishi utakaso, musikue na kuya humu mchafu mtu mtajitakasia humu. Ushakenda humu mu mariage unafika amo kisha njoo mwenye unanawia kumwili. Aba. Toute la semaine dans le péché, toute la semaine dans des blagues. Kisha humu unasema unakia jitakasa na mnanyenyekea na unakula meza ya Bwana. Mnakulaka laana, mupime tena après séminaire. Unakula meza ya Bwana, nuko na zini, nuko na iba, nuko na chonganisha, unaacha mtoto wa watu asiolewe juu ya maneno. Uko wae, uko wae. Hata shetani nana anaachaka sitafika Virunga kuko representant wangu. Anajua kabie role yangu. Na sasa wakati umetobola vile mtu, sasa sema siku mwana okoka anakuwa hivi. Maneno yote yenye inaingia mroho yake inakuwa natoka. Hata unahubiri anasema ati, achukue kisomo njo cha wapi? Hafikake tena. Hatuingie tena, tunazuia wengine kuingia. Njoo hii. Mnisamee kwa muda, mimi namaliza. Odelea hii, wakati unafanya vile, mimi nauliza papa, mama, ni sawa? Salama mama. Ukikamata kuku unaenda nayo kuropwe Seniors, sinjo Seniors au BDGN. Unatoka nayo kule unaitosha manyoya. Unafika nayo hapa. Unarudia, mimi nakwambia rudilile manyoya yote nilitosha, utaipata. Njoo masemi mabaya unasemaka juu ya wengine. Unawaachaka buchi, hautawezaka kubavalisha tena. Unaweza shona ile vidonda vyote ushafanya mwi kanisa. Tukienda mbinguni sasa hivi utaenda. Niliuliza ukurade la semaine, ikikuwa wewe njoo Mungu unaweza jibia maombi ya wasaa weye. Kuwa wewe njoo Mungu mama, kuwa wewe njoo Mungu papa, unaweza jibia maombi ya wasaa weye.
Wadada na bakaka mko hapa, mumezaliwa na bababa na mama, hauyaoa hauyaolewa. Eske unaweza penda uzalake mtoto mwenye iko nafanya vyenye sasa vyenye uko nafanya? Odelea hii papa, nikuulize papa, ikikuwa we njo bibi yako unezi supporter mulevi gizi we yuko mulevi tena musebeka? Sijua mnanielewa. Reverend, mimi naeleweka. Mimi najitiaka muplasi ya bamama. Uliwazaka unaolewa na bwana muhorobe mwenye hezi kunya pombe, me anakunyia pombe mchehorobe. Heri hata ungeliolewa na pepo kuliko kuolewa na malaika yenye ni pepo. Eske pombe haikunyiwake mkanisa? Mwache niwaambie, Biblia inasema hivi. Ninamaliza, mnisamehe. Biblia inasema ndani ya Habakuki chapitre 2 verset 15. Alaaniwe anayekunyisha mwenzake malofu. Alaaniwe. Wangapi munyie juu ya civilisation ya Goma, juu tuko Goma, munatia mu mariage zenu pombe. Va CBK, ce n'était pas ça la CBK. Au nom de l'argent, juu kona franga munatia pombe, civilisation pombe. Munalewaka comme pas possible. Unalewa comme si unaruhusiwa. Uko pepo. Na nilikuya na mapombe njo hizi. Haiko mbaya mseme nimezitia mchisomo. Reverend pardon, ni mfano. Ni materiel didactique. Ni materiel didactique reverend. Ili hawa watu waone anifanyie pib, mimi nabaonesha combien de fois mko na jiua, na anayejiua anaua pia watoto yake. Bababa bangapi muko humu balevi? Mimi natangazia balevi bamusebeka, balevi bamuseka ven, bamusebze, bamu église de réveil. Leo mimi napiga sifflet, ukilewa tena hautatoka mubulevi yenyewe, maana mumechafua eglise, mumeichafua. Hii pombe imeingia, imechafua, mumeitia mumaduka zenu, mumeitia mumaalimentation zenu, mumeitia mumakazi zenu. Haiko vile Mungu alituambiaka. Shirika ya Babatiste haikukamataka hivi vitu, haikufanyaka biashara ya hivi vitu. Reverend, niko na habitude ya kuhubiri na materiel, munisamee. Hii yenye mnaona ni moto, hii ni moto. Usiseme balikupatilia sumu musebeka, wewe peke ulikunyaka sumu, ukakunya sumu, unakuwa pepo kwa watoto yako. Watoto wanaamini ke papa jo anaweza tufundisha na culte ya soirée haikuwake tena juu ya pombe. Ai, nishona reverend ya kubaliana na mie kusema nibalunguzie ebo. Ngelibalunguzie hapo muone gizi bunalungulaka. Unaweza nikubalia reverend? Merci.
Tungelunguza, lakini hatutamwanga pombe kwa madhabahu.
Sawa. Merci.
Ndio.
Merci.
Pengine tungelikuwa na muda tungetoka tuende nje ifanyike nje, lakini hapana kwa madhabahu.
Sawa. Merci.
Nashukuru.
Merci. Napendaka approbation ya bazee. Juu basikatalake kuniita siku ingine. Hii inaua. Nimalize somo hii. Nifungie mlango kidogo papa. Sofe hii. Mimi nataka bambia muende saa hii. Ile nilisema jana na saa hii mimi naiongea. Nifungie ile milango kaka. Mimi nabaruhusu baba na bamama. Ono ya jeunesse. Unaweza nifungia vile vitu. Au nom ya jeunesse, au nom des prédicateurs jeunes, au nom de laïcs, mimi nakusihi. Kama hauko tayari kurudilia Kristo, wewe si moto wala baridi. Washarati, wizi, kusema uongo, kutukana, watukanaji, walagai, wakalumniateur, mimi nakusihi avec toute autorisation, mlango hii enda. Sitafanya apele ya wokovu, lakini kama hauko tayari kutembea na Mungu, huko ndio mshirika. Ukipoteaka utapoteaka juu ya nini? Mlango iko hapa.
Mlango iko hapa. Tumefanya mizaha mkanisa, tumeuania mkanisa. Mtu anakuya mkanisa anawaza atapumuzikia amo, me anakuta amo tena magumu. Unawaza njo mwenye roho yako itatulia, unawaza huko unatumikia sasa yawe mule meve ya mbaza. Papa, mama, pardon, mimi nakusiplie. Reverend alishanionya kusema nisikuwe na laani na siwezi laani, lakini take ungali na vivre mpeshe uko chini ya laana. Upende usipopenda, utoe usitoe, kama haukubali Kristo, Biblia inasema ndani ya Job chapitre 20 verset 6 na verset 7 inasema anayekataa kutubu makosa yake na kuweka kichwa chake hata kifike kwa mawingu juu, ajulikane na watu wote, Biblia inasema atapoteaka sawa mavi yake mwenyewe. Ninaweka hizi dakika enda. Kama hauko tayari kubakia Mungu, ju usipate probleme bure. Anjenda fanya zambi zako zote zenye unataka. Siku utajikutaka ke unaweza pendana mwa hii kwaya, njo huku yake. Sie tutakufuatilia. Hamuko tayari. Vambaraga habiko humu, walevi habiko. Minasema walevi, kama ungali napenda kukunywa pombe, Biblia yangu inasema alaaniwe atakayejenga upya Yeriko. Maudit soit celui qui rebâtira Jéricho. Josué chapitre 6 verset 26. Unajenga bari, unajenga kwa kulewea, inasema ulaaniwe. Na Biblia ilisemaka Josué wakati alitabiri akasema atakayejenga ile vitu, sasa tiaka fondation ya ile nyumba, mtoto wake wa kwanza anakufa. Wakati anatia milango, mtoto wa pili anakufa, na laana itamfuata. Na ile ilitimilika ndani ya 1 Roi chapitre 16 verset 34. Eliel akajenga upya Yeriko yenye ilibomolewa juu ya zambi ya Yeriko. Wamama wa deuxième bureau, muende mwanjake regle shakoshi. Simama enda. Kama hauko tayari kwenda, basi inamisha kichwa chako, jitafute muimani, jitafute katika imani, juu tuombe. Kwenda basi. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kristo Yesu yeye hana mtu mwenye hawezi samehe. Anasema njoo tufanye shauri, hata kama zambi zenu zikiwa nyekundu, nyekundu ya damu, nitazifanya nyeupe, nyeupe ya theluji. Hakuna zambi yenye haisamehe wake, hakuna makosa yenye haisamehe wake, hakuna dega yenye Kristo hasamehe yake. Kila erreur, kila péché anaisameheyaka. Ninaweza kukuomba urenouveler engagement yako na Mungu wewe unabaki unasimama, unaikala. Na wewe ambaye umesimama, anja kujiombea sasa. Jiombee katika jina la Yesu Kristo ili uwe na mwisho mzuri kuliko mwanzo. Jiombee katika jina la Yesu Kristo ili uwe na mwisho mzuri kuliko mwanzo. Maana kusimama ni kuzuri, lakini piga vita vizuri, linda imani yako usije ukapotoke. Eske unaweza kuambia Baba, leo mina renouveler, leo mina jiréengager, leo ninaanja méditer Biblia neno lako, leo ninakubali tena uanje ongoza maisha yangu. Leo kama unakubali mahali uliko, sitasema naandika jina yako, wewe kwenye huko unasimama tu na Baba wa mbinguni anakuona, maana ni yeye anachunguza roho, ni yeye anajua roho yako. Utajificha wapi mbali na uso wake? Ukienda motoni iko, ukienda kuzimu ipo, ukienda mbinguni ipo, ukienda porini ipo. Rien de caché, hakuna siri inayofichama ambayo haitafichuliwaka. Eske kama umetubu kwenye huko, sitakukaza, unasimama bonema, unajiunga na wanaosimama. Ze Bwana wangu katika njia ya kwenda mbingu, unifundishe vile Zungumuza na Mungu. Umejipata na umesimama. Unasema na mie leo sipendi tena mizaa. Nataka sasa nitembee mu droiture, mu parole, mu lecture, mu meditation ya neno la Bwana. Jiombee. Kinywa yako haitasema mabaya tena. Midomo yako haitaongea mabaya tena. Midomo yako itakasike, akili yako itakasike, mawazo yako inakuwa crucifié avec Christ. Kutenda kwako inaongozwa na Roho Mtakatifu. Kuishi kwako haiko tena ni wewe, ni Kristo. Oui, ni Kristo tu. Ah oui Seigneur. Oui Jésus. Oui Père. Oui Abba Baba. Abba Baba, Abba Baba. Fanya kazi yako. Tumika kazi. Tenda kazi ndani yangu na ndani ya mama na baba. Roho Mtakatifu fundisha. Roho Mtakatifu simwache huru. Roho Mtakatifu ongea. Roho Mtakatifu endelea tena kufasiria pale ambapo mimi mwenyewe nimepasahau. Roho Mtakatifu leta yale mafunuo unayoyataka. Roho Mtakatifu ongoza yale ambayo unayataka ndani ya shirika letu hili na popote wanapotusikiliza saa hizi. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Baba, yeye aliyesema mtafanyaje nyinyi ambao mnapendana nyinyi kwa nyinyi? Si mupende hata wasiowapenda, mtakuwa mmekuwa extraordinaire. Mtoke mu ordinaire enda mu extraordinaire. Penda hata maadui zenu, wapendeni wanaowachukia, wabariki. Omba katika jina la Yesu Kristo. Jésus. Oui, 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 Saint-Esprit. Oui, Saint-Esprit. Oui, Saint-Esprit. Oui, Saint-Esprit. Parle, Saint-Esprit. Saint-Esprit. Organise, Saint-Esprit. Prends place. Anapata nguvu wakati watu wanaomba. Anafanya kazi ndani wetu wakati wanaomba. Omba ule nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukuwe baptisé par le Saint-Esprit. Ukuwe baptisé par l'Esprit de Dieu. Les baptistes nabo biko tu ba pentecôtistes d'une autre part. Nous ne pouvons pas nous diviser par des termes baptistes, pentecôtistes, œcuméniques, ni plutôt charismatiques. Ambia Baba Roho Mtakatifu niongoze totalité ya yenye unataka. Ese nisikie mtu ambaye ana désiré kuparler plus na Saint-Esprit. Saint-Esprit. Saint-Esprit uliye ndani yetu, uliye katikati yetu, ujimanifeste miongoni mwetu. Musa idiziyuko Musa idiziyuko wake Mungu aliyetumwa wetu, ahadi zake nzuri zinatimia kwetu. Musa idiziyu. Roho Mtakatifu saidia. Roho Mtakatifu, asante kwa wote watakaofanya kazi hapa. Ninaomba Baba ufungue roho ya evanjili isiyotafuta pesa, lakini inayotafuta nafsi. Fungua roho ya evanjili ya kutafuta watu ambao wamepotea ndani ya Goma, wakokote kwako Yehoshua Masia. Roho Mtakatifu, tufundishe kupenda jinsi wewe unavyopenda hata wale watu ambao hawawezi kupendewa. Baba, ondosha ndani mwetu roho ya jiwe, weka roho ya nyama. Baba, ondosha ndani mwetu roho iliyotawaliwa na mapepo na tutawaliwe na Roho Mtakatifu anayeongoza vizuri.
Gusa kanisa lako, bariki kanisa lako, bariki wa baba na wa mama, bariki vijana na wasichana, watate na wasokulu, wote katika kanisa hili Bwana. Naomba nguvu za Roho Mtakatifu ziambraze, zikamate hii kanisa. Acha réveil authentique iaje kwenye madhabahu na ivuruge Goma mzima, Bukavu, Butembo, Beni, Est yote na Ouest yote ikuwe embrasée par la véritable évangile itakayotangazwa kwenye madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Naweza kukaa. Wa baba na wa mama, ninamaliza kazi hizi. Tutakuwa na veillée de prière à partir ya 19h leo mpaka asubuhi. Kesho tutakutanana na wale ambao ni wa fille de la rue ambao walishakazalia kwao. Ninakusii baba na mama, uko na mchango unaweza kutusaidia nayo kwa ajili yao. Inabidi tuwapatie nguo, chakula, mavazi mbalimbali. Ujikaze, usikose kuileta leo jioni wakati tutakuya kuveiller, wala unatuma watoto wako watuletee mchele, sukari na kadhalika. Na pia mardi tutakuwa hapa asubuhi na magharibi, usikose. Nataka niagane pia na wengine ambao pengine hawatakuwa leo wala kesho asubuhi wala mardi. Nataka niwaambie kwamba avec des difficultés ambazo nilikuwa nazo, nilikuwa na maflash 20 na zile 20 flash zina mahubiri yangu, lakini nilipokuwa ninaomba juzi na jana na leo, Mungu aliniconvaincre akasema zile flash, ile 20 personnes utaita mkanisa, watakapokamata zile flash usikule hata 10 francs. Zile franga ile 20 personnes itakupa $10, $10, ile $200 uitoe mu ministère ya wale watakaoenda Tanzania, nao pia uwashindikize waende fanya kazi kule. Hivi baba na mama, ninakusihi mnisaidie haraka sana juu muda inaisha. Ninahitaji tu 20 personnes benye banasema tunakubali ministère yako leo, na ile flash tunaikamata, na zile pesa sitakula 10 francs, zote nitazipatia chorale na wale watakwenda hubiri. Ile 20 personnes wakuja hapa mbele haraka sana, na tuweze kuwa tutawapokeza hazo. Mko haraka, merci. 20 personnes ni flash ya mahubiri yangu, zina mahubiri karibu 6. Ninahitaji 20 personnes na haraka sana, nani andikia kuja waandike haraka sana s'il vous plaît. Les 20 personnes na zile pesa, maana wataenda mardi, na mimi napenda kama leo wala kesho niwapokeze ile $200 ame na kusema na mie LEON SYAHAVA atake evangeliste, na mimi nabasukuma na hii 200 na nyie mwende mhubiri. 20 personnes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tutatengeneza ingine. Haiyakuwa zambi. Haleluya. Mungu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yote, na haki yake, na vitu vyote. Donge bonisi, muongeze mabonisi. Ikienea 250 na ndashukuru tena sana juu kumbe hata ni bape 1000. Inaenea ngapi? Ah, na petite sœur, merci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Imeenea donc 24, 25, 26, 26, 26. Mwache wa 4 bakuye tueneze 30, nijue itakuwa $300. Bengine bakuye ba 4 tueneze $300 yenye itasaidia hii chorale, na mie niseme dans leur ministère, parce que na mie minajua kuko mtu atasema ka dans mon ministère. Baba, merci kwa kazi unaifanya. Mbingu na kujaa kwake ni mali zako. Hawa watu si kwamba wanazo pesa nyingi, lakini ni roho ya utoaji, ni pratique ya parole yako. Ni wewe mwenyewe umetuita kutenda mema na unasema tutalipwa tusipozimia roho. Ufortifie wale ambao walitoaka lakini wamezimia roho, hawajakufa hapana. Uwafortifie ili zile sadaka walizozitoa na watakaoendelea kuzitoa zifanye upashaji wa habari njema. Unibarikie hawa watu Baba, uwalinde, uwakinge.
Uwazuie na mabaya, uwaponye na magonjwa, uwazuie na mabomoko, watoto wao waweze masomo, watoto wao wasionekane maibobo. Na sinye ninayokuomba Papa, mujamaa zao hata mmoja katikati yao asipote yake na aende mumoto. Anja prosesisi ya kuwaokoa, anja prosesisi ya kuwavutia kwako, na utukufu wako Papa uonekane mujamaa zao. Que l'on sache que tu es Dieu, que l'on sache que tu es Dieu, que l'on sache que tu es Dieu et que nous sommes tes serviteurs à l'honneur de ton nom, Yahweh. Glorifie le nom de ton fils Jésus-Christ kwa ajili ya kuwachekesha, kwa kuwaangarisha na utukufu wako Yahweh. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. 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 Mkiandika majina na zile flash zimekuwa tayari, Papa nazikimbilia mu chambre yangu. Mungu alibarikie kanisa lote, Mungu awatendee mema, Mungu awazuie na mabaya. Sijue niseme nini. Basi Mungu asifiwe.
Tunaweza kushangilia Yesu, tunaweza kushangilia Yesu. Tunashukuru Mungu kwa neno.